Ako na askari 257. Hata mkisema ako na askari 5,000, tuko hapo bado. Hata mkisema ako na askari wawili, tuko hapo tu. There is nothing you say that is going to change us from supporting William Ruto. Change the narrative. Now discuss about the plight of Kenyans. Let's maintain our conversation ya bottom up. In any case, by the way, Your Excellency, ile conversation mimi niliona jana ilinimotivate zaidi. Wakati ninaambiwa kwamba askari wanachunga shamba yako ya poultry, ya kuku, mimi nafurahia sana, my friend. Hiyo inaonyesha wewe ni hustler, umetoka chini umefika hapo juu. Na walikuwa wanatuambia hauna biashara, umeiba. Sasa wametuambia uko na biashara nyingi. Sasa tumejua mahali pesa inatoka. Sasa all along they've been telling us stories, oh, hiyo pesa inatoka kwa serikali, hiyo pesa inatoka mahali. Sasa jana walituambia Deputy President ako na biashara fulani, ako na biashara fulani. So there is an element of business na tumejua mahali pesa inatoka. Kwa hivyo mkimuona akifanya kazi, akikutana na watu, akienda kusupport hustler, sasa tumejua mahali pesa inatoka. Stop kuweka fitina mahali haiko, ama namna gani? Na hiyo ingine niliona, Your Excellency, kwa sababu mimi nimekuwa karibu na wewe miaka nyingi na nimetembea na wewe, niko na privilege ya kutembea. Niliona wakati nilitembea kwa poultry farm, niliona kuku nyingi. Wakati tu umenitembeza mahali pingi, nimeona maneno nyingi, lakini ile kitu, Your Excellency, ulisahau, sijui kwa nini ulisahau ya kwamba uko na shamba Laikipia ADC 15,000 acres. Na mimi najua hiyo ni uongo kwa sababu hujanitembeza hapo, pengine utatuambia. Hiyo shamba tafadhali, kwa sababu ulipewa jana, enda uchukue title, kwa sababu sasa there is nothing like that. Mtu anapeana 15,000 mpaka unadanganya askari wanachunga shamba ambayo haiko, hata deputy president hajui mahali iko, hiyo si yake. Unasema umeweka askari hapo. We need to stop this petty politics with officers ati maneno ya deputy president peke yake. Let's talk about the real issues now. Tuongee juu ya hao watu ambao wako hapa, tuongee vile kura zitachungwa next year, tuongee vile peace itamaintainiwa next year wakati wa election, alafu tuongee juu ya job seeking ya vijana ambao wako hapa, alafu tuongee juu ya taxation. Lakini mkianza kuongea juu ya property, tutauliza maswali nyingi. Tunajua watu wengi ambao wako na askari hata 5,000. Si mtuambie ukweli, hata president ako na askari 5,000 wanamchunga? Mbona tunasahau hiyo? Mpaka mtoto wake ako na watoto wa askari, mpaka mama yake ako na askari, mpaka kila mtu ako na askari, mpaka ndugu zake, mpaka wacha bwana. Alafu una target tu mtu mmoja tu hapa, eh? Hao watu wote tukianza kuongea kila mtu, mpaka huyo waziri mwenye alikuwa anazungumza, yeye mwenyewe ako na askari wangapi? Tukianza kuongea kabla hajaingia kwa hii kiti ya CS alikuwa na property ngapi, na sahii ako na ngapi, na zinachungwa na akina nani? You know, we shouldn't be personalizing everything. Now, and by the way, we need to ask ourselves this question. Mimi nimesoma katiba sana, mimi ni wakili. And the Inspector General under Article 245, in fact, Inspector General of Police is an independent office. Akiketi hapo, hachukui direction kwa mtu yeyote. In fact, the constitution is so particular that the CS will give lawful orders. That is Article 245 to the IG. Lawful orders. Not actually, on policy, not in terms of enforcement of the law na vile atapanga kazi yake. When you see a CS going to respond about kuchange askari kwa ofisi ya deputy president, then hiyo ni siasa tu. Because it is actually the IG who is supposed to answer queries about deployment and redeployment. It is not the CS. Tafadhali, tuache kupolarize country. We've been given an office. How can you tell us that it has taken you 9 years, 9 good years after deputy president amekuwa deputy president for 9 years, to realize that ni GSU wako kwa gate? It takes you 9 years kugundua hiyo. Then you are very incompetent. Honestly. That 10 months towards elections, you realize that, aya, suddenly this guy has got GSU officers. 10 months towards elections. Now listen, that narrative is old and it's fake. Na tunaijua. And there is no way a CS can give a statement yenye pia tulisikia 2 weeks ago from a presidential candidate anaitwa Kalonzo Musyoka. The same statement. Kwani hakuna original mulikopi? Huyu alitoka wakati kwa DCI akaongea the same thing. Na huyu wakati akienda kwa wabunge aliongea the same thing. I mean, every Kenyan can know this is normal politics. And for us, we do not want to go that direction. In fact, Your Excellency Deputy President, hizi vitu hata usiende hiyo direction. Sisi watuambie ADC, watuambie kuku. In fact, tutaenda huko tukule mayai, tutakuja hapo sasa nasikia mayai ni mingi sana. Ukituambia juu ya hoteli sijui Mombasa. Sasa tumejua mahali pesa imetoka. Wacheni vitisho. Change the conversation from William Ruto to the hustlers. We've taken enough of William Ruto. Kenyans will decide. Na sisi ambao tumeamua, you can't change us. Kesho toa askari hapa, vile Deputy President alisema, weka G4S. Mkiona G4S haitoshi, achana nao kabisa, hatuna shida. Sisi hustlers tunamchunga, my friend.